Sasa nataka nielekee moja kwa moja katika maeneo ya Kakamega kwamba kuna taarifa kwamba jumba limeweza kuporomoka, lakini jumba hili je, ni la ghorofa ngapi? Lilikuwa na watu wangapi? Na nini kimechangia kuweza kuporomoka kwa jumba hili? Naungana naye kwa njia ya simu mwanahabari wetu Martin Mulimu angalau aweze kutueleza nini kinachoendelea. Martin, kama unapata kwa njia ya simu kabisa, nifahamishe tu ama fahamishe wanaotizama ni kwamba je, jumba hili liko maeneo gani? Lilikuwa la ghorofa ngapi? Nini ambacho kimejiri?
Naam, Rashid, nakupata vizuri sana. Ninavyozungumza nawe niko katika maeneo ya Butali. Ni eneo la sokoni. Jumba ambalo limeporomoka lipo karibu na soko tu hapa, na barabara ya lami imepita hapa kando. Na naarifiwa kwamba jumba hili liliweza kuporomoka mwendo wa saa 3 asubuhi ya leo, na ambao wameshuhudia kisa hichi wanasema ni kwamba huenda vile vyuma vilivyotumika kujenga jumba hili vilikuwa hafifu sana, na hata wengine wanasema kwamba mchangarawe ama ule mchanga ambao ulitumika kujenga pia huko mchanga ambao unastahili, maanake wanasema ni mchanga ambao ulikuwa unazolewa tu kwenye barabara, ndiposa umesababisha jumba hili kuporomoka. Na labda nikikujibu swali lako la labda na watu wangapi walikuwa hapa, kwa sasa hatujaweza kudhibitisha kabisa ni watu wangapi, lakini nimekuja nikapata mtu mmoja anatolewa kwenye kifusi na akawekwa kwa gari la polisi, na naarifiwa amepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hapa Malava, na inasemekana kwamba kuna watu wengine wanne walikuwa bado wamekwama hapa, na kwa sasa juhudi za uokozi bado zinaendelea. Maana kuna magari ya zimamoto yamekuja hapa kutoka kaunti ya Kakamega, na kuna katapila ambazo zinajaribu kufukua fukua mabaki ya ile jengo kuhakikisha kwamba wanaweza kuokoa wale ambao wamekwama kwenye vifusi. Na kwa sasa yule anayeongea sasa hivi ni naibu gavana wa Kakamega Bwana Philip Kutima, ambaye anahakikishia wakazi hapa kwamba serikali ya kaunti inaendelea juhudi kabisa kuhakikisha kwamba wale ambao wamekwama chini ya vifusi hivi wanaweza kutolewa salama salmini.
Naam, kwa hiyo Martin anatuambia kwamba jumba lilikuwa la ghorofa ngapi lilikuwa linajengwa? Ni ghorofa moja, mbili, tatu, na lilikuwa lina mafundi wanaendelea na kazi yao. Na je, kuna mtu ambaye anasimamia ujenzi huo anajua mafundi walikuwa wangapi?
Sasa hatujaweza kupata contractor akiwa hapa, na ni kama ametoroka, lakini naarifiwa kwamba kulikuwa na fundi kadhaa ambao walikuwa wanashughulika na shughuli ya ujenzi katika jumba hili. Ilikuwa jumba la orofa moja ambalo wanasema limejengwa kwa muda mfupi sana, ambapo kawaida jumba kama hili la orofa moja linatakiwa kuchukua muda mrefu, lakini naarifiwa limejengwa kwa muda wa wiki moja tu, na ndiposa wanasema huenda utepete huo ndio umechangia jumba hili kuporomoka.
Naam, shukran sana Martin Mulimu, na tutakuwa tunarudi kwako kwa maanake juhudi za uokozi zinaendelea na tutapata maelezo kamili ya idadi kamili ya ndugu zetu waliokuwa ndani wakiendelea kujenga lile jumba. Kwa hiyo asante kwa kuweza kutufahamisha hayo, na kama uungana nasi hivi sasa ni kwamba kwa taarifa ya Martin, mtu mmoja tayari ameweza kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, ukipenda amepelekwa katika mastakimu, lakini tutakueleza baadaye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.